Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mtazamaji, leo tena nikualike kwenye Uislamu na Vijana, ni hapa hapa Channel 10 Plus. Mimi wajibu wangu ni kukuandalia kipindi hiki ambacho ni bora kabisa na kukualikia mashehe au wataalamu mbalimbali wanaokuja hapa studioni na mada ambayo inakwenda kuweka sawa moyo wako na hatimaye kuiweka imara imani yako. Leo kwa mara nyingine tena nimemwalika Sheikh Qasim Ibnu Mtwanga. Huyu ni mtaalamu wa masala mbalimbali ya dini, na leo anakuja hapa kuja kutukumbusha na kutunasihi, hebu tujiepushe kushughulisha au kushughulikia au kujishughulisha na yasiyotuhusu. Kama tujuavyo, tunayo ya kwetu mengi sana ambayo yatupasa kutenga muda na kuchukua muda kuyafanya hayo, lakini bilasafi shadidi tunaacha kujishughulisha ya kwetu, tunakwenda kushobokea ya watu kama lugha ambayo inavyotumika mitaani. Sasa shekhe anakuja kutukumbusha, hapana, hebu tushughulike zaidi na ya kwetu, ya watu hayo hebu tuyaache kwanza. Sheikh Qasim, karibu.
Naam. Hasan.
Bila shaka tumekubaliana leo tuwakumbushe umma kwamba tujishughulishe zaidi ya kwetu kuliko kushughulika na ya watu. Hii maana yake nini?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Hii ina maana pana sana, ina maana pana sana na ni jambo la msingi sana la watu kulibeba katika akili zao na katika mioyo yao.
Naam. Naam. Bismillah.
Lipi? Ni kubeba sasa kutojishughulisha na mambo ya watu na kutumia muda mwingi ama muda wako wote kujishughulisha na mambo yako. Tuanze na maneno yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ili tuijenge vizuri mazungumzo yetu.
Sallallahu alaihi.
Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Tirmidhi, anasema min husni islami lmar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika uzuri wa Uislamu wa mtu, ili mtu awe Muislamu mzuri.
Naam.
Hapa Mtume kuna kitu anatufundisha.
Tayib.
Kumbe Uislamu upo namna mbili, kuna Uislamu mzuri na Uislamu mbaya.
Na Uislamu mbaya.
Wewe unaweza ukawa Muislamu lakini Uislamu wako ukawa mbaya, na mwingine anaweza kawa Muislamu alafu Uislamu wake ukawa mzuri.
Ukawa mbaya. Naam. Tayib.
Sasa Mtume anatuambia min husni islami lmar'i, katika vitu vinavyotengeneza Uislamu wa mtu uwe mzuri, tarkuhu ma la yaanihi, ni kuyaacha mambo yasiyomhusu.
Acha isiyomuhusu. Mashaallah.
Kutojishughulisha na mambo ya watu. Ukiwa binadamu unajishughulisha na mambo ya watu, maana yake unajitengenezea Uislamu uliokuwa mbaya. Kwa nini unajitengenezea Uislamu mbaya?
Mimi nataka hapo hapo kwanza dakika moja.
Yeah.
Tunaposema au si ninafanya haraka kwamba tusishughulike na mambo ya watu, labda tusiende kuzika maiti zao au wameunguliwa na moto tusiende kuwapa pole, ni kama hivyo.
Hapana, sio kama hivi.
Aha, sawa.
Kwa msingi wa maneno haya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alichokuwa analenga hapa ni madhaifu na aibu za watu.
Sallallahu alayhi wasallam. Za watu. Sahihi kabisa.
Watu wana madhaifu yao, watu wana aibu zao, watu wana changamoto zao katika maisha. Usijishughulishe nazo zile katika namna ya kuwaumbua na kuwahadhiri wale watu.
Sawa, sawa, sawa.
Usijishughulishe hivyo.
Sawa, sawa kabisa.
Na ukijishughulisha hivyo unatengeneza Uislamu uliokuwa mbaya. Unatengeneza vipi Uislamu uliokuwa mbaya? Kwa nini Uislamu wako utakuwa mbaya? Unajua sisi binadamu namna Mungu alivyotuumba, kila binadamu ana dosari yake, ana mabaya yake, ana madhaifu yake katika maisha yake. Sasa yale madhaifu yako na aibu zako watu wanazijua. Watu wanaweza kuamua kukaa kimya, kutozisema hizo aibu zako na madhaifu yako. Utakapoanza we kujishughulisha na aibu zao na madhaifu yao na dosari zao, ikawa wewe huna unachofanya ila kuyasema hayo mabaya yao, utawafanya na wao wayaseme mabaya yako. Sasa utadhalilika, utakuwa Muislamu lakini usiyekuwa na adabu katika jamii, huheshimiwi.
No.
Tayari utakuwa ushaufanya Uislamu wako uwe nini? Uwe mbaya.
Mbaya. Tayib.
Lakini watu watakutenga ukiwa unajishughulisha sana na mambo ya watu.
Aibu za watu, mara umesema hili, mara umeropoka hili, mara umemfedhesha huyu, watu watakutenga, watakuogopa, utakuwa ukai na watu. Sasa Uislamu ulivyo, Uislamu unamtaka Muislamu awe ni kimbilio. Muislamu, kuna bwana mmoja, shekhe wangu mmoja aliniambia, Muislamu unatakiwa uwe kama kisima cha maji, uwe kama yani majani yaote hapo, wanyama waje hapo, ndege waje hapo, wadudu waje hapo, ufatwe.
Kisima cha maji.
Muislamu usiwe tanuri la moto. Sasa ukiwa Muislamu unayejishughulisha na mambo ya watu, mara umemfedhesha huyu, umemdhalilisha huyu, Muislamu wewe utakuwa ni tanuri la moto, watu watakukimbia, hautakuwa kisima cha maji watu wakakufuata.
Utakukimbia.
Kwa hiyo unafanya Uislamu wako uwe mbaya. Ndio Mtume akasema min husni islami lmari tarkuhu ma la yaanihi. Ili uweze kuwa Muislamu mzuri, Uislamu wako uwe mzuri, Uislamu wako uwavutie watu, usijihusishe na mambo ya watu yasiyokuhusu. Mambo ya watu yasiyokuhusu katika namna gani na mambo gani? Hebu twende mbele kidogo. Siku moja, na hapa utaona dhara lingine la binadamu kujishughulisha na mambo ya watu. Kuna madhara mengi sana. Kuna bwana mmoja anaitwa Ibrahim bin Adham. Yeye ni zahidi, ni hawa watu walioipa mgongo dunia. Muda mwingi anautumia katika ibada, kufanya mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Na huyu bwana alitokana na royal family, alikuwa katika familia za kitawala na yeye aliwahi kuwa mtawala. Ana njaa. Ana njaa. Baadaye akaamua kuachana sasa, kuachana na masuala ya kitawala na masuala ya kidunia, akaamua ajikite kuyafanya mambo ambayo Mungu anayataka, akaipa mgongo dunia. Miongoni mwa vitu vizuri ambavyo alikuwa navyo, alikuwa akiomba dua Mwenyezi Mungu anaikubali. Mara nyingi dua zake zilikuwa zinakubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakatamani na wao wapate kile ambacho Ibrahim bin Adham anacho, na wao waweze kuomba dua Mwenyezi Mungu akawa anazikubali dua hizo, kwa sababu dua ina siri kubwa kwa mu'min. Dua ni silaha kwa mu'min. Kama itafikia hatua mu'min utakuwa unaomba dua alafu Mungu haikubali, wewe umeumia. Sasa Ibrahim bin Adham alikuwa anaomba dua Mungu anazikubali. Watu wakamfuata wakamuuliza, Ibrahim bin Adham, kwa nini sisi tunaomba dua alafu Mungu hazikubali? Tunakaa tunamwomba Mwenyezi Mungu usiku na mchana, lakini dua zetu Mwenyezi Mungu hazikubali. Kwa nini? Ibrahim bin Adham akawaambia mambo 10. Akawaambia kwa sababu kuna mambo 10 mnayakosea, nafsi zenu zimekufa katika mambo 10. Miongoni mwa hayo jambo la 8 akawaambia, washtaghaltum biuyubi nnasi wataraktum uyubakum. Jambo la 8, mnajishughulisha sana na aibu za watu, wataraktum uyubakum, alafu aibu zenu mnaziacha. Binadamu ukiwa unajishughulisha sana na aibu za watu, aibu zako unaziacha, ukiomba dua Mungu haikubali. Yaani kwa lugha rahisi, Mungu akubali dua za wambea.
Naam.
Sawa sawa, eh? Kama wewe unajishughulisha na mambo ya watu, unafedhesha watu, unatafuta habari za watu, basi jua Mwenyezi Mungu hawezi kukubali wewe dua yako. Na ndio ukafuatilia utaona wambea wengi wana maisha magumu sana. Hata kama itakuwa uombea ndo sehemu ya kazi yake, yani analipwa kwa umbea, lakini ukifuatilia utaona kuna vitu havipo sawa. Wambea wengi dua zao hazikubaliwi. Wambea wengi wana hofu katika maisha yao.
Hivi Mbeya ndio mtu wa namna gani?
Mbea ni binadamu anayetafuta mambo ya watu alafu akaenda kuyasema kwa watu wengine bila kutumwa na mwenye mambo yake. Mimi nikatafuta habari zako wewe bila ridhaa yako wewe, alafu nikazibeba habari zako wewe, nikaenda kuzitupa kwa watu wengine huko, mimi nakuwa mbea.
Sasa zile mbaya mbaya.
Mwenyezi Mungu aniepushe na tabia ya umbea.
Amina, amina.
Sasa wambea wakiomba dua Mwenyezi Mungu hawezi kuzikubali. Binadamu ambao wanajishughulisha zaidi na aibu za watu na wanasahau aibu zao. Unajua Inawezekana mnaishi majirani, lakini wewe jirani mmoja mtoto wako ni mlevi, mtoto wako wewe ni mlevi, alafu mtoto wa jirani yako ni mzinifu, pengine anavaa viguo vya ajabu ajabu, ajistiri, si ndio? Sasa wewe unatakiwa ushughulike na huu ulevi wa mtoto wako, usishughulike na uvaaji mbaya wa mtoto wa jirani yako.
Jirani yako.
Kwa hiyo shughulika zaidi na aibu zako. Kama wewe mme wako pengine labda mwanamke ameolewa, mme wake tapeli, anatapeli huku anatapeli huku, huyo mme wake. Lakini mume wa jirani yake pengine anavuta bange, mme wa jirani yake, mme wa jirani yake ana watoto wa zina nje. Sasa atakiwi huyu mwanamke kushughulika na uvutaji bange wa mume wa jirani yake, kushughulika na kuzaa watoto wa zina wa jirani yake. Anatakiwa ashughulike na ubaya na utapeli huu wa mume wake. Anatakiwa ashughulike zaidi na aibu zake na asishughulike na aibu za wenzi wake. Kushughulika na aibu za watu kutakufanya dua zako ukiomba Mwenyezi Mungu asizikubali. Unajua watu wana changamoto zao, Kalinga. Watu wana changamoto zao katika jamii, wana mambo yanawauma, yanawatesa. Katika hali ya kawaida hakuna mzazi ambaye anafurahia mtoto wake kuwa mlevi, akalala baa, akarudi asubuhi kajikojolea, anatukana mtaani. Hakuna mzazi anayependa katika hali ya kawaida, na wala hakuna mwanamke anayependa mme wake awe hivyo, na wala hakuna mume anayependa mke wake awe hivyo. Lakini huwa yanatokea hayo. Yanapotokea hayo usiyabebe kishabiki. Yanapotokea usiyabebe kishabiki, wenyewe yanawaumiza. Wewe yabebe haya mambo katika uso wa huruma, uso wa mapenzi. Ona namna gani utasaidia. Usijishughulishe vibaya na mambo ya watu, usiwe mbea. Ukiwa mbea, Mwenyezi Mungu hawezi kukubali dua yako. Utaomba dua Yasini 800, Yasini 10,000, utamaliza na Mwenyezi Mungu hatokubali dua yako. Maneno haya anasema Ibrahim bin Adham, bingwa katika dua zahidi, anaomba dua Mwenyezi Mungu anazikubali. Lakini pia kujishughulisha na mambo ya watu kuna kufanya binadamu uonekane hauna akili. Kuna kufanya binadamu uonekane hauna akili.
Hauna akili.
Na kwa sababu binadamu hawapendi watu wanaoshughulika na mambo ya binadamu wenzi. Wewe unakaa na binti mtaani, yule binti amefikia umri wa kuolewa lakini hajaolewa. Wewe unatoka huko ulikotoka, wewe mbona uolewi? Unakuwa mkubwa mpaka sasa hivi uolewi, kwa nini? Wenzako wote wameolewa, we kwa nini uolewi? Yule sio binti yako. Swala la yeye kuwaolewi wewe linakuhusu nini? Au kaolewa hajazaa, mwaka wa tatu huna mtoto, shida nini?
Mzai.
Tena unamfuata mwenyewe, shida nini? Unaweza ukaishusha sana nidhamu yako na hadhi yako. Atakujibu mtu neno baya, utaharibu Uislamu wako na utaonekana hauna akili. Bwana mmoja alikuwa anaitwa Abu Abdillahi Saji. Jina lake ni Said ibn Abdillahi Saji, kunia yake ni Abu Abdillahi Saji. Abu Abdillahi Saji yeye alikuwa anaelezea vipimo vya kumpima binadamu mwenye akili timamu. Yaani binadamu mwenye akili timamu unaweza vipi kumjua? Akafikia pahala akasema, kaifa yakunu aqila man kana biuyubi nafsihi jahila wa fi uyubi ghairihi nadhira. Kaifa yakunu aqila, tunawezaje kuona au kumsema kwamba huyu ana akili timamu? Man kana biuyubi nafsihi jahila, yule ambaye aibu zake ye mwenyewe hazioni, hazijui, hazishughulikii. Wa fi uyubi ghairihi nadhira, lakini aibu za wenzie ndo zinazomtembeza.
Ya Allah.
Bwana, umesikia?
Amemwacha mke wake, amemwacha mke wake, hamna ndoa. Mimi nilijua pale wataachana tu, hamna ndoa. Ukimwona binadamu hivyo, huyo ana akili. Wewe unafurahia ndoa ya watu iliyovunjika, unafurahia mtu kupigwa na mme wake, mwanamke kapigwa na mme wake, unafurahia, wakati wewe mwenyewe ndoa yako haina utulivu, wakati wewe mwenyewe watoto wako hawana ada, wanavaa nguo zisizopendeza. Jishughulishe na haya. Ukijishughulisha na mambo ya watu ni alama tosha kwamba wewe akili zako hazifanyi kazi.
Hazifanyika.
Ili binadamu uonekane una akili nzuri na akili zako zinafanya kazi vizuri, jishughulishe na mambo yako, aibu zako zione zaidi aibu zako kuliko namna unavyoziona aibu za wenzako. We shughulika na uvutaji bangi wako, wewe unavuta bangi, jishughulishe na uvutaji bangi wako kwamba vipi utafikia hatua utaacha kuvuta bangi. Usijishughulishe na wizi wa mtu mwingine, ukawa wewe ndo speaker unanadi. Kuna watu wanaitwa magazeti ya mtaa, yeye habari zote za mtaani pale anazo yeye, na yeye ndo anazisambaza, lakini yeye mwenyewe ana mengi, ana aibu nyingi, ana changamoto nyingi,
Anazo. Na hakuna siku atasimulia mambo yake. Yeye ya watu tu.
yeye mkamilifu. Kwa hiyo inakuwa ni ishara tosha, ushahidi tosha kwamba huyu mtu akili zake sio nzuri. Kwa hiyo kwanza utaonekana una akili nzuri, lakini pili utafanya Uislamu wako uwe mbaya. Uislamu wenyewe hautakuwa mbaya, ila huo Uislamu wako wewe
Mbaya.
utakuwa mbaya. Lakini pia utasababisha uwe ukiomba dua Mwenyezi Mungu azikubali.
Yesus.
Mwenyezi Mungu akubali dua za wambea.
Amin. Azikubali.
Dua za wambea, mbea ataomba mpaka atalia, Mwenyezi Mungu hawezi kukubali dua yake. Wewe unawafanya watu wakose raha,
Allah. Alafu Mungu akupe unachokiomba.
kwa sababu inafikia hatua mbea wakati anasema ule umbea, watu wanataka ushahidi wa umbea wake, anawapa audio, anawapa video, anawapa picha. Mimi nayo hadi video yake. Unaharibu heshima za watu, unaharibu ndoa za watu, kwa sababu wewe unaleta umbea. Umemkuta mtu huko amefanya majambo yake yasiyofaa, familia yake haijui, mke wake hajui. Nafasi yako ni kuenda kumwaidhi, sio kuyabeba yale kuyaleta mtaani. Ukiyaleta mtaani, akifika kwa mke wake, kwa watoto wake, unaharibu ndoa yake, si ndio? Alafu uombe dua, Mungu haikubali. Unadhalilisha waja wake. Mwenyezi Mungu mwenyewe waja wake anatustiri. Mungu ndo alikuwa nao uwezo wa kutufedhehesha sisi. Mungu mwenyewe anatustiri sisi.
Naam.
Mungu anatustiri sisi, hatufedheheshi. Ndio maana wewe binadamu ukifanya jambo lako kwa siri, unaweza ukalifanya kwa siri na Mungu akakuficha watu wasijue. Mungu anatustiri sisi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi na maswahaba zake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Si kwamba maswahaba zake walikuwa wakosei, maswahaba walikuwa wanakosea, Mtume alikuwa akiwastiri. Karibu na vita ya Badri, karibu na vita ya Badri kuna swahaba mmoja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi wasallam.
Mtume anajipanga sasa kwenda kuiandaa ile vita. Ile sahaba aliandika barua kuipeleka Madina kwamba jeshi la Mtume Muhammad linakuja. Lakini baadaye ikakamatwa. Mtume alipata ile taarifa, akamtuma Ali bin Abi Talib. Ali akaenda akamkamata yule sahaba yule aliyotoa siri, kwa sababu alivyoandika ile barua kuna mwanamke akampa ipeleke.
Aliyetoa siri.
Wakamkamata yule mwanamke. Walivyomkamata yule mwanamke akaja mpaka kwa Mtume. Mtume akamwita yule mwanamke akamleta naye yule aliyoandika ile barua. Mtume akamuuliza, wewe kwa nini umefanya kitu kama hiki? Si tunaenda kufanya uvamizi kwa ajili ya Uislamu.
Uvamizi.
We kwa nini unatoa hii? Huu ni uhaini huu. Unatoa kambi, unatoa siri ya vita. Yule bwana akamwambia Mtume, mimi sikufanya ya mambo kwa makusudi. Mimi kule Maka kuna ndugu zangu, hofu yangu mimi tukivamia ndugu zangu wale wanaweza wakafa nao. Kwa hiyo mimi niliandika ili ndugu zangu wajihadhari.
Umar ibn al-Khattab muda huo kashapata moto, kashika panga, anataka kukata kichwa. Mtume akamwambia Umar, muache, alafu hizi habari ziishie hapa, huyu mwenzetu twendeni tukafanye.
Allahu Akbar.
Mtume alimstiri. Sio hivyo, katika vita ile, wakati michakato ya vita inaendelea, ilifika hatua kuna vitu fulani vyakula vilipotea. Unajua vita inaenda, vyakula vinakuwa vichache. Ikatokea mmoja wa binadamu ukamshika, akachukua kile chakula akakificha. Umeelewa? Masahaba wakawa wanatafuta nani aliyechukua chakula tumshughulikie.
Kachukua chakula.
Mtume, kesi kafika mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema jamani, aliyechukua hiki chakula akirudishe. Akirudishe kwa siri, wala watu wasijue. Na sisi wengine tumfiche huyu mtu na tulifiche hili jambo, tuendeleeni na vita yetu. Tuacheni na hili jambo. Wewe rudisha kwa siri. Mtume alikuwa anamjua aliyechukua. Mtume alikuwa na uwezo wa kumwambia we fulani rudisha.
Oh, oh.
Lakini Mtume alimstiri. Akasema man satara akhahu satarahu Allahu, anemstiri mwenzie na Mungu atamstiri.
Kabisa. Naam. Tafsiri.
Sasa kama Mtume alistiri watu, wewe unaumbua vipi watu? Kwa sababu Mtume, na ndio maana Mtume alikuwa akiomba dua zinakubaliwa, kwa sababu alikuwa waombui watu.
Sahihi.
Masahaba walikuwa wakiomba dua zinakubaliwa kwa sababu walikuwa waombui watu. Mtume anatajwa kama binadamu mwenye akili timamu zaidi kuliko watu wote duniani, kwa sababu Mtume alikuwa waombui watu. Mtume anatajwa kama binadamu alikuwa na Uislamu mzuri zaidi kuliko watu wengine, kwa sababu Mtume alikuwa ajihusishi, ajishughulishi na mabaya ya watu. Yale mabaya ya watu Mtume alikuwa akiyaacha, alikuwa anaona namna gani tu ajenge na sio kufedhesha watu.
Mashallah, kipindi kimekuwa kizuri sana na hasa kwenye wakati huu ambao jamii imeharibika sana. Jamii leo imeona kuchukua siri ya mtu kwenda kuibwaga hadharani ni kama dili hivi. Watu wamefikia maisha hayo kwa sasa. Kama tumepata fursa ya kutukumbusha wakati huu na hali ilivyobadilika na kuwa mbaya zaidi, tunakushukuru mwalimu.
Shukrani sana.
Tunakushukuru, asante sana.
Shukrani sana.
Mtazamaji, tulikuwa naye hapa Sheikh Qasim bin Mtwanga, ni mhadhiri wa dini hii ya Kiislamu hapa nchini, lakini pia hutoa huduma za mawaidha katika maeneo mbalimbali ya ibada ikiwemo misikitini na katika mikusanyiko kadhaa. Leo alikuwa anatukumbusha namna ambavyo tunapaswa kujiepusha na kushughulika na aibu za watu ili tubaki kwenye njia salama. Inawezekana ili uzungumzo yakawa mengi na usishike, basi shika walau ili moja. Ukiwa mbea, Mungu akubali maombi yako. Tujiepushe, tukae mbali na aibu za watu ili Mungu tukimuomba, na kwa kweli tunahitaji kumuomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kufikia hatua hiyo ya kukubaliwa maombi yetu, tujiweke kando, tujitakase na tusishughulike na aibu za watu. Mbona ya kwetu ni mengi tulionayo ambayo yanatushinda, tushughulike na kwetu basi, ya watu tuwachie, na tukiweza kuyaingia hayo basi tuingie kwa njia ya kutoa nasaha badala ya kuyatangaza isivyopendeza. Kama kawaida, mimi ni Isa Mkalinga. Utakuwa nami tena wiki ijayo kwenye Uislamu na Vijana hapa hapa Plus ya Channel 10. Billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.